Asili TV, elimika, burudika, elimu kwa wote. Usisahau kulike na kucomment. Pia endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na kubonyeza kengele.
Langu jina ni Asaph SDS kutoka ndani ya kampuni ya Asili TV. Leo nimetimba tena mkoa wa Mtwara, wilaya ya Mtwara, kata ya Naliendele, kijiji cha Naliendele. Nimekufikia wewe mkulima wa korosho nikiwa na mtaalamu wa kilimo, afisa wa kilimo, dokta wa mifugo. Nimekufikia wewe mkulima loko na mkulima modern. Leo niko kwa ajili ya kuzungumzia zao la korosho. Ninataka tulizungumzie ili wewe unayenitazama kupitia channel ya Asili TV uweze kufahamu na kuelewa, na wewe mkulima ambaye unanifuatilia katika vipindi vyangu uweze kufahamu nini kuhusu zao la korosho, nini kuhusu manufaa ya zao la korosho. Kipindi ni thamani ya mkulima na ukombozi wa jamii. Asaph SDS langu jina, nikiwa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Mtwara, kata ya Naliendele, kijiji cha Naliendele. Nimemfikia mkulima mmoja wa korosho. Mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Da, hongera bwana kwa ukulima.
Ah, asante kaka.
Naona korosho imekubali.
Eh, bwana nimekubali.
Okay, sawa. Langu jina kama nilivyokutambulisha ni Asaph SDS, mwandishi wa habari kutoka kampuni ya Asili TV. Nimekufikia leo katika mkoa wa Mtwara nikiwa na afisa kilimo na mtaalamu wa kilimo ili kukufikia wewe mkulima uweze kupata maarifa, uweze kupata ufahamu na uelewa zaidi juu ya zao la korosho unalolilima, ufanye kilimo chenye tija na chenye manufaa. Nafikiri umetupokea.
Aya, kweli mapokea kweli.
Nakurudia, mambo vipi kaka?
Ah, salama kabisa.
Karibu. Hapa ndipo mkoa wa Mtwara. Tumetoka mbali kwa ajili ya kuwafikia wakulima. Natumaini mkulima wetu atapata kunufaika na atapata kupata maarifa makubwa kupitia wewe, na akaona nguvu kubwa ya kuendeleza zao lake la korosho na akapata manufaa makubwa. Napenda kukupa fursa moja ndugu yangu au kakangu, unaweza ukamuuliza swali lolote au ukamuuliza chochote au ukamueleza chochote juu ya changamoto unazokutana nazo juu ya zao la korosho, aidha maua kukauka, aidha matunda ndani unakuta korosho ndani ni nzuri nje, lakini kwa ndani unakuta imeoza, au pengine mkorosho msimu mzima unapita mkorosho hautoi maua, au ukitoa maua hautoi matunda ya kutosha, au pengine mkorosho wangu unatoa matunda madogo, maua ni mengi. Unaweza ukamuuliza swali hilo na akakuelezea chanzo ni nini na ukapata maarifa zaidi. Karibu.
Asante. Ni kweli kaka, naona mkorosho na matunda mengi, ila sasa kwa ndani unakuta yameoza. Saa zingine unakuta tu matunda machache.
Okay. Ndugu anasema kwamba anaona maua mengi lakini matunda ni machache, na katika hayo machache akiyavuna kwa ndani anakuta ameoza. Nafikiri unaweza ukamuelezea chanzo ni nini na shida ni nini. Nitakukabidhi maiki kwa muda mchache ili uweze kumuelimisha na kumfahamisha.
Leo nipo hapa na mkulima wangu. Habari ya leo kaka?
Safi, nakuaje kaka?
Salama. Jina lako nani?
Mimi naitwa Stefano Matias.
Ndiyo, mimi hapa naitwa Oswin Oswald Bulio na nimependa kukutembelea siku ya leo kuangalia mikorosho yako na kuangalia shamba kwa ujumla na kuweza kushauriana mawili matatu kwa ajili ya kilimo cha korosho. Hongera sana kwa korosho, naona zinaenda vizuri.
Asante.
Ya, na leo ni changamoto gani ambayo unaiona katika korosho hizi ambazo unalima kwa sasa hivi?
Changamoto ambayo naoiona zinakauka kauka, zinaliwa na wadudu, sijui ni wadudu, mimi sijui kwa kweli hapa. Kwa kweli ndio umefika hapa, wewe ndio utaniambia vizuri.
Ndiyo, changamoto nyingine?
Changamoto nyingine, kuta mti mwenyewe umekauka, matawi mengi labda yamekauka. Kingine ambacho naona zina puruni.
Sawa sawa, kama ambavyo unanifuatilia hapa nikiwa na ndugu yangu hapa, ni kwamba changamoto kubwa ambayo inawakumba wakulima wengi wa korosho ni kuhusiana na kukauka kwa miti ambayo wakati mwingine inashambuliwa na wadudu ambao tunawaita stem borer. Stem borer ni mdudu ambaye anashambulia kikonyo cha mkorosho Na kusababisha wakati mwingine mkorosho unafikia hatua ya kukauka kabisa. Lakini tunao wadudu wengi ambao wanaweza kusababisha zao letu la korosho linashambuliwa na matokeo ya au output ya kilimo inakuwa ni ndogo kupitia zao la korosho. Lakini tuna mbu wa mikorosho ambao nao wanashambulia, ambao wanasababisha wakati mwingine majani yananyauka na kusababisha mapato au yanasababisha mazao kidogo kwa zao la korosho. Na kwa leo ninahitaji kutoa ushauri juu ya namna ya kufanya wakati dalili kama hizi zinapotokea. Kitu cha kufanya kabisa unapokuwa umeona dalili ya majani hayako vizuri au mti unakauka, kitu cha kwanza kabisa ni kutambua aina ya wadudu na magonjwa ambayo yanashambulia. Lakini wakati mwingine kitu cha pili cha kuzingatia ni kuhakikisha kwamba majani ambayo yanaonekana yana dalili ya ugonjwa au matawi, ni kuhakikisha kwamba unayaondoa ili yasiweze kushambulia katika matawi mengine. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana wakati ambapo itakuwa vizuri ni kubaini aina ya wadudu na magonjwa na kupata dawa maalum zilizohakikishwa, na baada ya hapo ndipo unashauriwa kupulizia kwa ajili ya kuzuia wadudu na magonjwa. Sasa leo magonjwa ambayo yanaweza kushambulia korosho, tunaweza kuona kuna ugonjwa wa anthracnose ambao utakuta korosho imekauka na ipo juu imening'inia na ipo juu pale, na wakati mwingine zinakuwa ndani hamna kitu chochote ambacho unaweza ukakitumia kwa faida ya korosho. Kwa hiyo kwa nje utakuta ile nut iko hivi vizuri kwa nje, lakini ndani itakuwa void, haina kitu kabisa. Na ukianza kuangalia habari ya ubora wa korosho, inaanzia kuanzia kwa mbegu mpaka korosho inapokuwa imepandwa, mpaka unapoanza kuvuna na mpaka unapoenda katika soko. Hapo ndipo tunapoweza kuona ubora wa korosho. Na tunayo taasisi ya TOSCI ambayo inadhibiti ubora wa mbegu, ambayo hiyo ndio inatoa kibali au idhini ya kusambaza mbegu nchini. Na labda nikushauri kwamba unapoona dalili mbalimbali kama ulivyotangulia kusema kwamba kuna majani au matawi ambayo yanakauka, moja ya mbinu ya kufanya ni kuyakata na kuyaondoa. Lakini pia namna nyingine ya kuweza kuzuia ni kuhakikisha kwamba wakati mwingine majani kama haya yanakuwa na ugonjwa fulani wa ubwiriunga, kama ambavyo naona huu ubwiriunga, majani haya au haya maua yanashindwa kufunguka kwa sababu ya huu ugonjwa wa ubwiriunga. Kwa hiyo huu ugonjwa unasababisha maua kidogo tu ndiyo ambayo yaweze kufunguka na kuruhusu tunda kufanyika. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kushauriwa kutumia dawa za Movil ambazo zitasaidia kuondoa ugonjwa huu wa ubwiriunga. Lakini kwa sababu huu ni ugonjwa ambao unasababisha na unaathiri haya maua yasiweze kutoa kitu. Kwa mfano kama haya maua tunavyoyaona, tunaona kabisa kwamba yamekauka kabisa na hayawezi kufanya nini? Kutoa maua pamoja na utengenezaji wa tunda. Na njia bora ya kuweza kukushauri ni kwamba unashauriwa kuhakikisha unatumia dawa kwa usahihi kwa ajili ya kuweza kuchanganya vizuri na kupulizia kwa wakati, hata kabla ya ugonjwa kuonekana. Ni vizuri ukaweka hata kabla ya ugonjwa kuonekana. Lakini tunao ugonjwa wa dieback. Dieback ni ugonjwa ambao unashambulia majani ambayo yanakuwa bado ni machanga, ambayo yanakuwa ni kama machipukizi ya mwanzo kabisa, na au miche midogo ambayo inakuwa ndio inaanza katika hatua za awali za ukuaji. Kwa hiyo yenyewe inaanzia hapa kwa juu kwenda huku. Kwa hiyo kuanzia juu kwenda chini ndipo tunaona huo ugonjwa unaanza. Na wakati mwingine kama ni mikorosho mikubwa, tunaweza kuona kwamba ni kama sehemu ambayo mkorosho umeunguzwa. Wakati mwingine inakuwa kama aina fulani ya mkorosho uliounguzwa.
Kwa sababu ya huu ugonjwa, na mara nyingi unashambulia majani ambayo bado yanakuwa ni madogo na mche ambao bado ni mdogo. Kwa kufanya hivyo, kuna madawa ambayo yanaweza kusaidia kuondoa magonjwa mbalimbali ya korosho. Tunayo madawa ambayo tuna kareti, tuna madawa ambayo tunaweza kuyatumia, kuna salfa kulingana na aina ya ugonjwa ambao unasumbua zao letu la korosho, na kwa hiyo ikawa ni dalili mojawapo ya kusaidia kuondoa changamoto za magonjwa na wadudu katika zao letu la korosho. Na kitu kingine ambacho kinakuwa ni changamoto kwa wakulima ni kuangalia swala zima la pruning au upogoleaji au upunguzaji wa matawi ambayo yamekuwa magumu na yamesongamana, na kwa namna hiyo yanafanya kwamba mkorosho uweze kuwa na giza, kama ambavyo unaweza ukaona kwamba huu mkorosho ni mkubwa na matawi mengine yameinama sana kufikia hatua mwanga unakuwa ni mgumu kufikia matawi mengine, na hiyo kufanya kwamba mkorosho usiweze kufanya vizuri.
Ukulima nini kuhusu thamani ya ukulima? Endelea kwa pamoja nasi.